Sawa, so tuliondoka hapa tarehe 27 mwezi wa tatu kwenda South Africa kwa ajili ya Easter Tournament. Easter Tournament ni tournament ambayo huwa inaandaliwa na Transition Football Academy na ni moja ya tournament ambayo imekuwa maarufu sana sasa South Africa. Mfano tumeenda pale, timu ambazo zilikuwa zimeshiriki ni majina yote makubwa ya South Africa. Tulikuwa na Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, TS Galaxy, tulikuwa tuna Super Sports, tulikuwa tuna our Tusker. Kwa hiyo ni mashindano makubwa na ni mashindano ambayo yameleta watu wengi sana pale. Tulikuwa tuna timu zingine za kutoka Namibia, timu ya kutoka Botswana, timu ya kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo yalikuwa ni mashindano makubwa ambayo yanachezwa huu wakati wa Easter. Kwa hiyo tulifika kwanza, tulicheza friendly game ambayo tulishinda bao 4 against hao wenyeji wetu, lakini mechi ya pili tulishinda bao 1. Mechi ya tatu tukatoka draw ya bila bila na watu wanaitwa Highland. Highland nayo pia ni kubwa sana, Highland Park. Tukaja tukatoa draw pia na TS Galaxy. Tukaja tukapoteza mechi ya mwisho. Kwa hiyo kwa sababu kwenye kundi ilikuwa ni timu mbili tu ambazo zinaendelea kwenda kwenye next stage, kwa hiyo tuliweza kuishia hapo. Kiukweli lakini tumeacha sifa nzuri pale South Africa kwa jinsi vijana walivyopambana, kwa sababu wengi walikuwa wametoka kwenye boarding schools, wamekuja Magnet. Kwa hiyo kuna wengine of course walikuwa tangu mara ya kwanza, lakini kwa kweli tumeweza kuinstill discipline ya football vizuri sana na wameweza kufanya vizuri. Lakini pia tulicheza friend games zingine baada ya kumaliza mashindano na hizo timu za Namibia na hizo za Botswana na Zimbabwe ambazo tulipoteza tu mechi moja pia tena. Kumekuwa kuna interest kubwa sana ya watu kutaka kujua kwa sababu wanajaribu kuona jinsi, mfano kama goalkeeper wetu alikuwa very outstanding kwenye mashindano. Tungekuwa tulienda next stage na hakika kabisa angekuwa ni goalkeeper wa mashindano. Defense yetu ilikuwa ni nzuri sana pia. Kwa hiyo lakini discipline ya timu kama timu ilienda kama timu moja na imerudi kama timu moja. Hakukuwa na nafasi ambayo ulikuwa unaona timu wachezaji wakilaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kila wakati walikuwa wanaweza kusapotiana vizuri. Mwenzao asipoenda vizuri wanaweza kumrekebisha, wanaweza kufanya kazi nzuri sana. Kwa kweli mimi kama chairman wa Magnet nimeshukuru sana jinsi vijana walivyofanya. Na kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza tunaenda kwenye hao mashindano, tunategemea mwakani tutakavyoenda tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba kwa sababu kama Magnet tuna plan ya kuorganize international tournament mwezi wa 12 hapa Dar es Salaam. Kwa baadhi ya timu ambazo tumekutana nazo huko pia zimeweza kuonesha interest ya kuja Tanzania kwa ajili ya hayo mashindano yetu. Kwa hiyo tumetoka na kitu kingine pia. Lakini tumejaribu kuongea na wenyewe kule kuweza kujua structure zao jinsi zilivyo na kuweza pia kuona opportunities za wachezaji wetu kwenda kule. Ingawa sawa South Africa wana kidogo wako strict sana mchezaji kutoka nje kuingia pale kwenye youth setups, lakini kuna uwezekano pia kwa sababu kuna interest ambazo zimeonekana. Kwa hiyo tumesema tutashauriana tu, lakini mfano wamesema kuna baadhi ya wachezaji labda wanaweza kwa invite kwa muda mfupi kwanza kuweza kwenda pale kwenda kucheza mechi zingine kwenye mashindano yao, alafu tuone, kwa sababu ni safari, sio shortcut na nini, lakini tunaamini kwamba imekuwa ni exposure nzuri sana. Kwa upande wa wazazi tunawashukuru sana kwa sababu support walioitoa kwa kweli ni kubwa sana. Mmeona wote leo wamekuwepo, wakati wa kuondoka pia tulikuwa nao. Tunashukuru sana TFF, of course tumeshirikiana nao katika mipango yote. Kuna watoto walikuwa hawana passport na nini, kuweza kupata hizo passport, baraza la michezo kutupatia hizo barua na kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru pia hizo organization ambazo zina support sports kwa Tanzania pia ziliweza kuwa na sisi. Asante.
Program kama hizi unaziona zikilisaidia taifa baadaye?
Ya, ukweli mimi naziona zinasaidia kwa sababu hata tuko South Africa pale nilikuwa naongea mfano na technical director wa hiyo TS Galaxy. Wanachozungumza wenyewe wako proud sana kwamba wana mashindano mengi sana pale nyumbani, kwa sababu wakati tunafanya pale tulikaa tukaongea na watu wa Mamelodi Sundowns pia walikuwa na mashindano yao ambayo walikuwa wameisha kama siku mbili kabla. Na wakasema wakapenda sana na sisi tuweze kushiriki kwenye mashindano. So wenzetu wana mashindano mengi sana ambayo yanakuwa organized na team zina invite team zingine. Wanasema mfano kwa sababu ile Johannesburg iko kwenye hiyo sehemu ya Gauteng, wamekuwa na ligi yao imekuwa ina run kwa miaka 10 na inaendeshwa na vilabu. Kwa hiyo tulichojifunza kitu kikubwa pia, pamoja na kwamba sawa tunaweka pressure kwa federation, lakini pia nafikiri vilabu vyetu inatakiwa viamke zaidi, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam tuna timu ngapi ambazo ziko kwenye Premier League, tuna timu ngapi ambazo ziko kwenye Championship, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambazo zinaweza zikajiorganize zikawa zina ligi yao, kwa sababu ligi yao jamaa ina run mwaka mzima, si ndio? Sasa wachezaji wao wanapata advantage kwa sababu anacheza ligi ndefu, anacheza hizi tournaments na inatoa nafasi.
Ya hizi timu zingine kuweza kuona wachezaji wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavichukua vya kuja kuvifanyia kazi, lakini tumeona organization ya hayo mashindano jinsi yalivyokuwa, support mfano ya companies kule, sponsorship. Wenzetu wanafanya vizuri sana kwa vijana, kwa sababu kila timu inayokuja pale unakuta na support ya sponsorship ya shirika fulani, ya kampuni fulani, ambayo huku kwetu bado tuko nyuma sana. Yani tuko nyuma sana, lazima niseme hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni wakati ambapo serikali inabidi kuangalia ni jinsi gani hata yenyewe kwa kiwango ambacho hatuwezi kusema itafanya kwa kiwango chote, lakini basi ijaribu kutoa incentive kwa haya makampuni ili aweze kusupport hizi youth organizations, kwa sababu otherwise future yetu tunaona jinsi inavyokuwa, timu zetu zinakuwa zina struggle sana, na mpira kama hatutaujenga nyumbani kwenye youth, sehemu nyingi sana kuna restriction nyingi sana, unaona. Kwa hiyo kama tutatoa hiyo nafasi, serikali ikaangalia ikaingia hapo, lakini haya makampuni pia yakaangalia kwenye huo upande, na maybe zikatokea incentive fulani hata kwenye vifaa vya michezo na kila kitu. Taifa hili lina talents kubwa sana. Wachezaji tulioenda nao, zile timu nyingi za pale zilikuwa zinaangalia, kweli walikuwa hawaamini, na tukiwaambia pia kuna vijana ambao wamekuja labda kwenye academy miezi 3, miezi 4 tu yani. Kwa hiyo wanaamini kwamba kuna talents kubwa sana tuko nazo nyumbani. Ni structure yetu tu tuiweke vizuri.
Unaanza. Kwa majina naitwa Hussein Ali Kihio, ni kapteni wa Academy Magnet Youth Sports Academy. Kwa upande wa mashindano tulioshiriki, miongoni mwa mashindano mazuri ambayo kwa upande wetu tumeshiriki mashindano haya ambayo yalikuwepo South Africa, ambayo yajumuisha timu tofauti tofauti ikiwemo Mamelodi, Kaizer Chiefs na timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu South Africa. Kwa upande wa mashindano yalikuwa na competition kubwa kutokana tumekutana na timu ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu. Timu yetu sisi ni timu ambayo tuliorganize lakini almost kama miezi 2 au 3, lakini tulipambana ambazo kuliko timu ambazo zilikuwa zimeorganize kwa muda mrefu. Mashindano yale yalienda tukaperform, lakini tukatolewa kwa tofauti ya pointi 2 tu. Lakini kwa upande tunaamini kuwa next time tutaweza kufanya better zaidi kutokana na tushaweza kupata experience kutokana na mashindano haya.
Sawa, kama wachezaji mnaochipukia kwenye football, nini hasa mmejifunza kwa South Africa?
Tumejifunza kwanza, tumejua kwamba soka jinsi gani linavyoenda. Soka linahitaji kupambana, soka linahitaji kujitoa. Tumeona vijana zetu wameweza kujitoa, vijana wamepambana, vijana kama sisi. Kwa hiyo tumeweza kupata experience. Kwa nini tuweze kushindwa kama wenzetu waliweza? Kwa hiyo kama sisi tumeweza kupata moyo pamoja na ile hasira ya kupambana.
Kwa hiyo unaona ikiwasaidia vipi na
Should I start? Majina yangu naitwa Anna Mwakatundu, ni mama wa Godwin Semunyu ambaye ameshiriki katika Easter tournament ya South Africa. Basically ni platform nzuri, ni kitu kizuri sana kwa watoto na pia wazazi tunao encourage sana wasisitize watoto wao waangalie kama wana vipaji vya kucheza football wa support. Sisi tunamsupport sana mtoto wetu na tumekuja hapa kwa support na vijana wengine na kusupport pia Magnet kwa ujumla, na tunaona mchango wao not only kwenye physical growth ya watoto lakini pia mental growth ya watoto imekuwa nzuri sana. Kwa basically tunaona ni kitu kizuri na tunahamasisha wazazi wengine pia waamini watoto wao na waruhusu kwenda kwenye platform kama hizi. Yeah.
Kwa wazazi ambao bado hawajawapa watoto fursa za kushiriki kwenye tournament kama hizi za football, na kipi cha kuwaambia?
Mimi nasema tusijiweke nyuma sana, sio kama tu wazazi na pia kama Watanzania, kwa sababu tunapata feedback nzuri sana kutoka kwa watoto wetu kwamba wamekutana na watoto kutoka South Africa na sehemu mbalimbali ambao pia wamekuwa wanajitoa, wanashiriki kwenye mambo haya. Kwa wazazi tuwapeleke watoto kwa exposure, kwa pia kukuza vipaji vyao na pia kupata support ya physical growth na vitu mbalimbali kwenye platform kama hizi. Yeah, kwa na encourage wazazi tuamke, tuwapeleke watoto. Let them participate, it's a good thing. Yeah. Asante.